Sorry, kuna kauli ulikuwa umeongea naamini kwenye interview ikazua gumzo. Ulikiri kwamba Diamond alikuwa anamkubali sana HARMONIZE wakati HARMONIZE yuko katika record label ya Wasafi. Ilizua gumzo. Wewe umesema hizi siri za ndani kabisa.
Sasa kuna mtu gani asiyojua kama HARMONIZE alikuwa ni kipenzi cha bosi? HARMONIZE alikuwa anapendwa na Diamond kuliko msanii yoyote. Yaani HARMONIZE, yani yeye unamjua HARMONIZE wewe? HARMONIZE alikuwa hata akifanya bosi you. Yaani umeondoka. Sio, unaelewa? Ndo maana ya kipenzi cha bosi. Yaani alikuwa ni kipenzi, yaani msanii pendwa. Ndo msanii ambaye Diamond aliinvest sana kwenye msanii. Kwa sababu hata kama unakumbuka mwanzoni HARMONIZE anaanza, watu walikuwa wanamfananisha anaimba kama Diamond. Kuna baadhi ya media zilimkataa, lakini yeye alisimamia. Ndio maana ya kipenzi cha bosi mzee, kama hujui.
Nafikiri tumeona Mondi amekuwa na wasanii wengi na kuna baadhi wametoka. Kwa upande wa Lukamba pia nafahamu, naona kuna timu kubwa hapo, kuna na madancers na vijana wako
Na Mlelwa.
Mlelo, au sio?
Mkali wa filamu.
So pengine kwako haikupi wasiwasi kuwashika vijana wengine, kuwasimamisha? Hauogopi baadaye watakuja kuchomoka na wao kama wengine walivyochomoka?
Na mimi nitaona una akili sana. Kwa sababu na mimi nataka niwaone na mimi wanatumia nafasi nilionayo mimi na wenyewe kufika mbali. Yaani nikiona tu yani kwamba mimi ndo naendelea kwa mimi ndo mimi yani. Alafu wao wachomoze. Hawachomoki. Nitaona humu hamna kitu. Yaani wewe unashindwa kutumia fursa. Pata fursa hata kija huko na mimi unaenda. Unashindwa kufanya mambo, umetulia tu umebunda. Alafu mimi nitakuona ni hayawani, nakuona basi wewe ni mjinga. Subiria, trust in God.
Lukamba, sorry kwa hii.
We trust tu mpaka uta.
Ulifanya interview na kipindi cha kina Juma Lokole, Idris Kuta. Kuna kauli ulikuwa umeongea, I mean, watu walichukulia tofauti kidogo. Walisema mbona Lukamba amewataka kina Juma Lokole, wakina Idris.
Show kiukweli lazima iwe surprise kwa sababu unajua nimejipanga, crew yangu iko vizuri, ukiangalia madansa tuko vizuri, mimi mwenyewe niko vizuri, I can't wait man.
Eh bana, hii ni show ya kwanza. Una experience ya show nyingi sana. Ulikuwa nyuma ya mic, nyuma ya kamera. Hebu tuambie umejiandaje katika show leo?
Kiukweli nimejiandaa vizuri sana na nimefanya mazoezi ya kutosha. Watu wengi walikuwa hawezi kuamini kama Lukamba atacheza nini na nini. Sasa mimi nakiamsha hapo, umeelewa? Tuko vizuri kwa kiukweli niko vizuri sana, nimejiandaa vizuri sana.
Sawa. Pengine kuna baadhi ya watu watachukulia tofauti. Lukamba ametoka kwa Diamond, na Diamond alikuwa na media, ana media I mean ya Wasafi, and then hapo anakuja EFM kama mwanamuziki. Watu watachukulia tofauti kwamba why umekuja katika biashara nyingine kabisa na boss wako famous ama brother yako anamiliki chombo fulani na kibiashara inaaminika kwamba hawako sawa.
Mimi ni msanii, umeelewa? Mimi ni msanii na wala mimi siko hapa kwa ajili ya kusema sijui nani wala nani. Ila mimi alionithamini ndo namweka mbele mzee wangu. So mimi siogopi mtu mzee wangu. Mimi nafanya mziki wangu, napambana mimi mwenyewe kama mwenyewe. Au unasemaje meneja?
Kwa hiyo anayekupa thamani ndo unakuja.
Aliyenipa thamani mimi ndo nitafanya. Sio, umeelewa? Iko hivyo. Sasa unasubiri nani atanuna, nani atafanyaje? Sasa huwezi kutoka, huwezi kufanikiwa. Lazima tufanye. Mimi mwenyewe mtoto wa kimaskini natafuta. Sasa kama mtoto wa kimaskini tena unaanza kutafuta upande, ndugu yangu, huwezi kufika ujue.
Kuna mtu alicomment leo kwenye page yako wakati una share post ya muziki mnene. Alisema kwa sababu Lukamba amekosa nafasi ya kwenda Morogoro kuperform, hasira zote anaweza kuzamishia Bagamoyo. Wakachukulia hivyo.
No true bro. Mimi show nilikuwa najua na perform muda mrefu before show ya Morogoro. So hakuna kitu kama hicho. Tuko vizuri tu yeah.
So EFM alikuwa approach muda mrefu kwenye hii show.
Yeah, kabisa.
Ingetokea kwamba nafasi kule ya kwenda Morogoro imekuwa approach na huku pia wamekuwa approach, amekuwa approach kabisa mwenyewe D Diamond, ungevuta upande wapi katika kamba yako?
Wewe unahisi angekuwa nani wa kwanza ku approach? Kama wa kwanza alikuwa ni EFM, bro, unaenda EFM.
Hata kama Diamond angekuwa approach.
Yes. Unajua this is business. Unajua usimvunje moyo mteja wako wa kwanza ambaye anakuja na mnakubaliana. You understand? Hatutaki ile biashara za uselfish. Biashara za uselfish sasa hivi hamna. Kwa hiyo ukiweka hela mbele mimi nakuja kwanza. Yeah.
Bana, ngoma yako mpya ni kali na ina vibe. Ina vibe lakini imezua gumzo. Ile na mimi nimechomoka.
Imekuwaje ile watu wamechukua kwamba kama ni diss track?
Ule ni mziki, umeelewa? Hasa mziki siku zote lazima uwe creative, umeelewa? Na haimaanishi kwamba kusema neno nimechomoka kwamba labda nimeleta tofauti kwenye labda utofauti si kwenye hapana, haiko hivyo. Ni kama vile vile Simba kwenye baadhi ya nyimbo anawaimba watu, kwani inamaanisha kweli ni kweli walikuwa labda wanafanya hicho kitu? Hapana. So neno nimechomoka ni mimi na nimeangalia situation yangu ilivyo na nimeondoka, nikaona kwa watu wanaopenda mziki nikiwapeleka huku wataenda. Ni kwa hiyo mimi nimetafuta ujanja wangu nimeweka na watu kweli wameondoka.
Okay, nataka nifahamu kwa sababu katika ngoma yako Nimechomoka kuna baadhi ya watu umewataja Rayvanny, Harmonize na mastaa kibao. So nataka nielewe ni sanaa tu umetumia au pengine katika uandishi ulikuwa unamaanisha kile ambacho umekiandika?
Ni sanaa, unaelewa. Alafu nafikiri before kama ukiwa na kumbukumbu nzuri, Mavoko alikuwa na skendo hiyo, umeelewa? Kwa hiyo mimi kila kitu ambacho nilikuwa nikiimba ni kila kitu ambacho kilikuwepo, umeelewa? Sema line ambayo iliwachanganya ni line ya Konde Boy sijui kaondoka kwa Wema ama kitu kimemboa, hasira za boss mashabiki kwa compare. Hiyo line kidogo imewachanganya watu, lakini the fact ilikuwa ni kwamba kipindi Harmonize anafanya mziki anakuwa, mashabiki walianza wenyewe kutengeneza ile situation kwamba Harmonize ile ile, unaelewa? Kwa ile situation ilikuwa inamkera Diamond kwa sababu alikuwa anaona wanamjaza msanii wake vibaya. So umeelewa? Yaani wanamjaza msanii kumpoteza msanii wake ndio kitu ambacho alikuwa anakasirika. Anasema badala wafanye mziki watu waende juu, wanataka kufanya huyo ashuke huyo aende, washindwe watu kusaidiana. So umeelewa? Ndio fact mimi nilimaanisha hivyo. Lakini watu walivyokuja kuichukua wamechukua tofauti, yani kama mimi sasa nimesema labda Diamond, labda Harmonize ni mkubwa kuliko Diamond. Kumbe sio hivyo.
Mapokeo pengine ya mashabiki katika ngoma hii kwako unayachukuliaje? Yanakuogopesha au ni vipi?
Mimi haiwezi kuniogopesha kwa sababu nimeshaingia kwenye mziki. Ni lazima nikubaliane na kila kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo mimi I'm ready. Yani mimi niko okay kwa kila kitu.
Wakati unachora hii ngoma uliwaza pengine lazima itakuwa na mapokeo hasi kwa ambacho umekiimba?
Mama yangu tu mwenyewe alisikiza mara kumi kumi kabla hajatoa. Ewe nene, mbona hii nyimbo haitaleta matatizo? Nikamwambia hamna mama, huu ni mziki. Kweli kweli, akampigia meneja. Haitaleta matatizo, ile matatizo. Ilikuwa ni hivyo yani, umeelewa? Kwa hiyo hata mabi mkubwa mwenyewe ilimshtua kiukweli.
Kuna baadhi ya watu wanadhani pengine baada ya kuachia ngoma kukaa peke yako na kazi zako, unahisi pengine labda kati ya Lukamba na Diamond kuna sintofahamu, lakini nimeona kwenye posti yako juzi pale amecomment kwamba umeachia uchebe na vitu kama hivyo. Wale ambao pengine unahisi kati yako na bosi wako wa zamani kuna shida, una yapi ya kuambia katika hili?
Mimi labda niwaambie kitu kimoja. Mimi siwezi kumvunjia heshima Diamond. Hata iweje, hata ifanyeje, hata dunia ishuke tumbwe tena, siwezi kumvunjia heshima. Aliponitoa na respect. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri mashabiki waelewe kwamba mimi siwezi kumvunjia heshima yule bro, no matter what. Yaani hata kama kuna tofauti za namna gani, mimi siwezi kumvunjia heshima. Hata yeye anivunjie heshima, mimi siwezi kumvunjia heshima. Iko hivyo.
Hebu tupe siri, kwa sababu wakati unaanza kwa kuachia ngoma ya kwanza kuna ambao walidhani Lukamba labda anajaribu hivi alafu ataacha, lakini tunaona umeachia kazi ya kwanza, umeachia kazi ya pili na leo upo kwenye show yako ya kwanza hapa Bagamoyo. Una lipi la kuambia wale ambao pengine walikuwa hawaamini katika kile ambacho tunakifanya?
Cha kwanza, kabla hujaniamini mimi, jiamini wewe kwa kila kitu ambacho unakifanya. Mimi huwa naamini ninachokifanya na hauwezi ukanikatisha tamaa as long as nikiamua kufanya kitu. Yaani hata uje useme Lukamba hawezi, hawezi, hawezi. Kwenye kichwa changu mimi huwa najua kabisa kwamba naweza, naweza, naweza. Na jaribu, nitajaribu, nitajaribu na nitaweza. Kwa hiyo mimi huwa kwenye kichwa changu kitu ambacho siwezi nimefuta. Kwa hiyo hii niwaambie labda mimi siwezi kufeli kwenye muziki.
Kwa wasanii wenzako ambao wapo katika game, baada ya kuachia Nimechomoka, nataka nijue labda walikupigia simu kukupongeza au kuna ambao pengine walikupigia simu kukuambia bwana Lukamba huwezi, acha. Nataka nijue mapokeo ya wasanii wenzako katika ngoma yako mpya.
Wasanii wengi unajua ni waoga. So mapokeo wengine wanaogopa, unajua. Anaogopa kama naweza nikashare hapa nikagombana na Diamond, umeelewa?
So mimi kwa upande wa wasanii sijaona sana support. Lakini we angalia Mungu alivyokuwa mkubwa, na Mungu akiamua kukufungulia ngoma iko trending number 7.
Yeah, nimeona.
Yeah. So that's it. Yani wewe fanya kwanza, usiangalie nani anakusaidia. Yani kwa sababu ukidondoka ina maana ujilaumu mwenyewe, lakini ukisubiria msaada huwezi kutoboa. Kwa sababu akikunyima ule msaada uta feel disappointed kwenye game. Kwa hiyo wewe fanya kwanza, amini na wewe nguvu yako uone. Unajua nguvu ya mtu inaonekana kwa yeye mwenyewe akifanya kitu. Ndio utajua kwamba mimi na nguvu sina.
Okay.
Yani ukitaka kujipima una nguvu, wewe fanya kwanza kitu chako mwenyewe bila support ya mtu yeyote. Ukiona kimeenda, ujue umekuwa
Okay. Unafikiri uwepo wa timu katika uwepo wa matimu kwenye muziki wetu utaathiri pengine muziki wako kwenye ngoma zako, unafikiri hivyo?
asilimia fulani hivi kidogo, kwa sababu sasa hivi unajua kuna baadhi ya wasanii hawezi kunishirikisha, unaelewa? Akifikiria huku anafikiria huku, lakini mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Hii ni biashara ya muziki. Biashara ya muziki haihitaji upande. Wewe fanya. Ndio maana wa Nigeria wenzetu wanazidi kwenda mbali kwa sababu hawana upande. Hata kama wana upande, wana upande wao binafsi. Lakini sisi tukiendekeza upande hatuwezi kufika sehemu yoyote.
Okay.
Yeah.
Kuna ambao ikiwa ni show yao mara ya kwanza, show kubwa ambao watu wengi wanakutazama, kuna maandalizi mengi. Kuna ambao wanatumia Uswahili fulani, nguvu za Kiswahili kujiboresha. Kuna ambao mazoezi mengi ili kuwa bora katika jukwaa. Kwa Lukamba, show kubwa kama hii kwako, maandalizi yako yakoje mzee? Umepiga nyungu au nataka nifahamu ikoje?
Shamba, miti shamba.
First of all, man, unamuomba Mungu. Pili, wewe utajua mwenyewe kama unapiga ndele unafanyeje, wewe kapige tu. Umeelewa? Haya maisha ujue. Umeelewa? Tatu, fanya sana mazoezi sana. Usisie kudanganya mtu eti oh vitu vinaendaga endaga, vitu haviendi, watu wanapiga visomo wanangu. Acheni kuongopeana eti oh mambo yanaenda hivi, hamna.
Shamba muhimu.
Unaweza ukapigwa juju pale sauti haitoki stejini. Lukawise. Watu vipi Lukawise baba, unaona? Sasa kidogo lazima wafuate nyumbani familia, jamaa ndo naenda hivyo kuwakilisha familia vipi? Ah, vijana wangu nenda baba, ndo kubarikiwa wenyewe, ndo miti shamba yenyewe hiyo.
Mbona kanyaga? Bana, kuna kauli, sorry, kuna kauli ulikuwa umeongea, I mean kwenye interview ikazua gumzo. Ulikiri kwamba Diamond alikuwa anamkubali sana HARMONIZE wakati HARMONIZE yuko katika record label ya Wasafi. Ilizua gumzo. Wewe umesema hizi siri za ndani kabisa.
Sasa kuna mtu gani asiyojua kama HARMONIZE alikuwa ni kipenzi cha bosi? HARMONIZE alikuwa anapendwa na Diamond kuliko msanii yoyote. Yaani HARMONIZE, yani yeye, unamjua HARMONIZE wewe? HARMONIZE alikuwa hata akifanya bosi you. Yaani umeondoka. Sio, unanielewa? Ndio maana ya kipenzi cha bosi. Yaani alikuwa ni kipenzi yaani msanii pendwa. Ndio msanii ambaye Diamond aliinvest sana kwenye msanii. Kwa sababu hata kama unakumbuka mwanzoni HARMONIZE anaanza, watu walikuwa wanamfananisha anaimba kama Diamond. Kuna baadhi ya media zilimkataa, lakini yeye alisimamia. Ndio maana ya kipenzi cha bosi mzee, kama hujui.
Tumeona Mondi amekuwa na wasanii wengi na kuna baadhi wametoka. Kwa upande wa Lukamba pia nafahamu, naona kuna timu kubwa hapo, kuna na madancers na vijana wako
Na Mlelwa, mkali wa filamu zetu.
Mlelo, au sio? So pengine kwako haikupi wasiwasi kuwashika vijana wengine, kuwasimamisha?
Kwa filamu hapo.
Hauogopi baadaye watakuja kuchomoka na wao kama wengine walivyochomoka?
Na mimi nitaona una akili sana. Kwa sababu na mimi nataka niwaone na mimi wanatumia nafasi nilionayo mimi na wenyewe kufika mbali. Yaani nikiona tu yani kwamba mimi ndo naendelea kwa mimi ndo mimi yani. Alafu wao wachomoze. Hawachomoki. Nitaona humu hamna kitu. Yaani wewe unashindwa kutumia fursa. Pata fursa hata kija huko na mimi unaenda. Unashindwa kufanya mambo, umetulia tu umebunda. Alafu mimi nitakuona ni hayawani, nakuona basi wewe ni mjinga. Subiria, trust in God. We trust tu mpaka
Sorry kwa hii. Ulifanya interview na kipindi cha kina Juma Lokole, Idris Kutaa. Kuna kauli ulikuwa umeongea, I mean watu walichukulia tofauti kidogo. Walisema mbona Lukamba amewataka wakina Juma Lokole, wakina Idris Kitaa, wakakuashia moto kwenye kipindi pale. Kuna kauli ulikuwa umetumia sio nzuri. Ilikuwa ni matani ama alikuwa amekudisappoint kweli?
Hamna matani kwenye jambo la serious. Unajua lazima wajue kutofautisha. Kuna media, kuna Wasafi label, WCB Wasafi. Kuna WCB Wasafi na kuna Wasafi TV na Wasafi FM. Sasa Wasafi FM au Wasafi TV Hauna mamlaka ya kunizungumzia mimi kwenye lebo ya Wasafi. Yaani wewe unakuja kutoa siri zangu kwenye TV wakati wewe sio mtu wa lebo. Sio, umeelewa? Kwa nini asije akatoa salamu au kwa nini asitumie Mheshimiwa Babu Tale? Wale ndio watu wanatakiwa waongee. So wewe mtangazaji. Sio, umeelewa? Mtangazaji unaniongeleaje mimi eti wewe una mind? Una mind kwani wewe uko kwenye lebo? Wewe uko kwenye lebo. Wewe ndio uliniajiri. So wewe hujaniajiri. Mimi nimeajiriwa na Diamond. Yuko kwenye lebo ya WCB Wasafi. Walitakiwa waongee watu wa Wasafi. So wewe wa Wasafi TV, wewe wa Wasafi TV au Wasafi FM, nyie mmesema hii ni yetu sote. So mimi ni msanii, umeelewa? Kama mimi ni msanii, kwa nini wewe unaanza kunikandia kwenye media wakati unajua kabisa mimi ni msanii? Yaani wewe kinakuuma ni tuache utimu. Yaani tuache utimu. Wewe ni mfanyakazi. Wewe ni professional yako, wewe ni journalist. Sio kuchukua upande. Journalist achukue upande. Journalist anasikiliza watu wote. Ye alitakiwa akae aseme si kwa nini imekuwaje amezungumza hivi? Lakini inawezekana na mawazo yake. Hivi tukimpata zaidi tume ile. Lakini sio wewe unaonyesha eti kwamba hana fadhila, unanikanda mimi hana fadhila. Wewe unajua mimi nimefanya mangapi wewe? Wewe fadhila ipi wewe unataka kuijua wewe? Kila mtu akisema mwenye alofanywa fadhila hapa atoke, wewe utawamaliza wewe. Alafu kuna sehemu gani ambayo nimesema kwamba nimemtusi Diamond pale? Au kwamba Diamond yeye haimbagi kwenye hajaimba kwenye verse ya Majizo wa mke wake. Michael nani Lulu Michael pamoja na Rayvanny, sio na nini, picha zao zikivuja, sio na nini nini. Pale angesema mkuu aje kulalamika pale Majizo, singekuwa ni tafaruku. Sasa huu ni mziki. Kwa mtu kama Juma Lokole, yeye professional ya utangazaji hana. Yaani yeye alikuwa na chamba, akaonekana na farasi wengi, akaitwa njoo kae, kaa hapa. Lakini ukisema taasisi zifuatilie kwamba bwana tunaajiri watu kwenye watu wanaojua journalism. Yaani pale hamna hata mmoja pale. Au wengine au machawa chao ndio wanapiga kelele, ndio hamna kabisa. Ndio maana unakuta mtu anaweza akamzungumzia mtu hajui kwamba mimi nikienda kushtaki kule wao wanaweza kachukuliwa hatua. Hawafikiri hivyo vitu. Lakini sasa hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi nikienda na kushtaki nasema unanichafua. Una haki gani ya kunizungumzia vibaya? Unajua nini wewe kuhusu lebo yangu? So tuheshimu jamani. Tuheshimiane.
Haya yanakuvunja moyo pengine yanayoendelea.
Mimi anivunje moyo kwa sababu mimi najiamini kwenye mimi. So hawa wengine sijali wala nini, na ndio maana hata sina habari wala nini. Sema najaribu kuongea at least na Watanzania wajue, kwa sababu unajua kuna watu wanaita chokochoko ambazo sio nzuri. Yani unamlazimisha mtu kuongea vitu ambavyo hataki kuongea. Unajua kuna vitu vingine mtu ananyamaza zake tu, anafanya mambo yake, wanakulazimisha tu, wanakulazimisha tu. Bwana husu nini, simfanye habari. Nyie sio lebo, nyie sio watu wa lebo, fanyeni mambo yenu. Wacha wazungumze viongozi wangu ambao waliniajiri pale. Sasa nyie watu wa TV mnakuwa machawa. Sasa na mambo gani?